Na mtazamaji, ni rasmi sasa kwamba mkondo wa kwanza wa hafla ya kumtafuta mtangazaji bora zaidi wa ligi ya kandanda ya Kenya imefikia kikomo hapa Mombasa, na kama ilivyoshuhudiwa kutoka siku ya kwanza, kulikuwa na mbwembwe, tamasha pamoja na talanta halisi iliyoshuhudiwa katika raundi hii hapa Mombasa.
Ndani ya station yako Supersport na Alice Gogo. Chukua hapa tena Eric Masika, weka kwa gamba safi sana pale. Jaribu kugeresha hapa. Anaangalia piga pale. Goal! Ndani ya wavu pale msikilizaji, Gor Mahia wanajipatia bao la kwanza msikilizaji.
Wanakwenda wanatoa pasi nyingine kwa fundi mpaka ndani kabisa, mtangazaji jamani, mama wao inaenda hapo kabisa kabisa jamani, hapo Gor Mahia wanapata, wanaenda wanaenda wanaenda, wanatoa pasi pasi, wanatoa kisigino, wanatoa pasi kichwa mpaka ndani, msikilizaji.
Naam, labda kuna wale ambao baada ya kuketi hapa walihisi kwamba hafla hii imefikia kikomo, kwani kipaji kamili kilikuwa kimetambuliwa.
Zima zima pale kichwa, gol! Msikilizaji, amini usiamini, dakika ya pili huyu mchezaji Allan Wanga ameweza kupatia FC Leopards bao la kwanza humu kupitia cross moja kali kutoka kwa huyu Bob Mugalia.
Majaji wanafaa wanichague kwa vile mimi kusema kweli ni roho ninayo na kipawa kusema kweli, naona mimi vile najiangalia naona ni kipawa cha kutangaza mpira.
Mabao ni mawili kwa bila nunge pale. Tuangalia pale mashabiki wamejaa kweli kweli katika umati huu. Tuangalia kiwanjani cha City Stadium hapa wamejaa kweli. Wanasherehekea pale bao hilo la pili.
Naona sauti nayo, kipawa ninacho, nafikiri ni talanta nilionayo.
Raha iliyoje kwa upande wa timu ya FC Leopards. Raha iliyoje katika upande wa timu ya Oserian FC. Wanaruka kwa mbwembwe wazee. Ni raha iliyoje wazee.
Interesting guys. But what's been nice also is seeing some of the female contestants who've come through. As I said, I would like to see hopefully 2 in the top 15 or even 2 in the top 10, 2 females. And can you imagine if a female became Bonga Boli? How nice that would be.
Mkondo wa pili utaelekea mjini Kisumu wikendi hii, ambapo wakazi wa mji wa Kisumu watapata pia nafasi ya kuweza kung'ang'ania utangazaji bora zaidi wa kandanda nchini Kenya. Kutoka Mombasa, jina langu ni SaddiqueShaban, nikiripotia runinga ya KTN.